Hello, habari za jioni.
Nzuri.
Naendelea kubarikiwa jamani. Nimesimama hapa mwenyekiti wa kwaya hii pamoja na ufupi wangu. Simsema amina. Tulipofika hapa Mwisenge tumeshangaa sana na tunaenda kuimba wimbo unaitwa Wote Walishangaa. Mshangao wa kwanza tulio kutana nao hapa ni kwamba watu wa Musoma hapa ni wengi sana. Watu wa Musoma, hebu punga mkono popote ulipo. Wow. Si tuende nyumbani kule kumenoga, mbona mko wengi hivi? Rudi nyumbani kumenoga. Basi kwa vile mko wengi sana, lakini kwa sababu ya muda jioni hii tulitaka tumpe special attention bibi yetu ambaye ni mshiriki wa kanisa hili, lakini bibi yetu kutoka Musoma. Tumefurahi kumkuta, mmemfaidi sana, tukasema sisi ngoja tumfaidi tu kwa picha. Bibi yetu huyu nimesikia ni mshiriki wa miaka mingi. Bibi ni mshiriki namba ngapi?
Mimi ni mshiriki namba 3.
Na tangu ulipoanza kanisa hili kulikuwa na jengo hili ambalo sasa hivi tunalikarabati?
Hapana, tulitoka Magomeni mwaka 80 tukaanza kusali katika shule ya msingi ya Mwenge tukiwa kama tawi. Baada ya hapo tukapata kiwanja tukajenga kanisa letu la miti, tukatengwa kama kundi. Baada ya hapo tukaweza kujenga kanisa letu, tulianza kujenga mwaka 87.
Asante. Bibi ana historia ndefu sana ya kanisa hili, lakini kwa sababu ya muda sisi tumesema Wanamwisenge kwa vile tumemkuta, aliniuliza mniletea samaki hatukuleta, tukasema basi ngoja tumwachie kazawadi. Hebu mkabidhi zawadi hiyo. Kuna binti yake yuko pale, lakini pia ni mama yetu. Hebu sogea jirani hapa. Basi tumempatia zawadi hii. Hebu ishike nyuma yake pale. Alafu wapiga picha, mpiga picha wetu yuko pale. Jamani, huyo bibi tunampenda, tunaomba siku nyingine mkitualika tutakuja na ndoo za samaki.
Amina.
Basi tunafurahi na tutapeleka salamu za bibi. Tunafurahi sana kuona hizi mvi zimesemwa kwenye Biblia. Ni baraka mkubwa sana. Hata sisi tunatamani tufike umri kama huu. Basi tunaenda kuimba wimbo huu wa Wote Walishangaa, na kwa kweli tunaimba, lakini tunamwombea sana bibi yetu, na sisi tunafurahi. Mshike mkono, mshike mkono hapa. Bibi anatafuta mikono ya wajukuu wake. Anapenda hivi, basi mtampa mic. Basi asanteni washiriki tunapoenda kushiriki katika wimbo wa Wote Walishangaa. Anapenda kuimba. Oh, jamani amekosa na Kijita Buliro. Hebu simsalimie Kijita. Msemeshe kwa Kijita. Basi okay.
Nili no musano mwendwa oyo kanyendanye kaika okwenda kwae kutali na butero.
Amen.
Kurwa kurwa kikanyendanye kurwa kurwa kikanyenda muno enirira nitakumenya kurwa kikanyenda nitakumenya kweresya kurwa kikanyenda omoyo gwani murenga kurwa kikagwenda kurwa kurwa kikanyendanye kurwa kurwa kikanyenda mno enirira nitakumenya kurwa kikanyenda.
Amen. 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 Bibi anasema hawezi kuelewa vizuri kwamba anaye rafiki yake mpenzi sana na tunaamini ni Yesu Kristo.
Lakini anakosa majibu, kwa nini Yesu anampenda kiasi hicho? Anakosa majibu. Sijui kama wewe umewahi kufikiri na kukosa majibu unapopendwa na Yesu kiasi hicho. Ubarikiwe bibi Wakondia.